Shule ya msingi Ipuli iliyopo manispaa ya Tabora wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia shule hiyo kujaa maji kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha mjini huko. Pendo Salu ameandaa taarifa zaidi.
Chaneli 10 imetembelea katika shule hiyo na kushuhudia namna ambavyo maji yalivyotapakaa kila mahali na kupelekea baadhi ya maeneo ikiwemo mashimo ya taka na vyoo kujaa maji, hali ambayo inahatarisha usalama wa afya za wanafunzi.
Kwamba hali hapa ni mbaya na kweli kipindupindu kutoka juzi, ni vyema kabisa kama hawatachukua hatua za haraka, bora shule ifungwe. Kufunga shule ni kumuumiza mtoto, ni kuwaumiza wazazi, ni kuharibia maendeleo ya mwanafunzi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia na sisi wenyewe tukiwa tunashirikiana nao tuweze kutatua ili watoto wasifunge shule, kwa sababu watapoteza muda wa masomo. Watakapofungua watakuta wenzao wameshapiga hatua.
Kuna mporomoko wa maji unatoka kule juu unashuka mpaka huku na unakata kuingia shuleni, na bado mtiririko huu wa maji wananchi wanatumia kutapisha vyoo vyao kuingiza kwenye mifereji yetu, na maji haya yanakuja moja kwa moja kutuama hapa shuleni.
Richard Matagi ni afisa afya wa manispaa ya Tabora, ambapo anaeleza athari za kiafya zinazoweza kujitokeza kutokana na hali hii.
Wacha hali kama hii tutarudisha tatizo lingine tena zaidi ya hilo. Kwanza kutakuwa kuna mazalia ya wadudu kama mbu, alafu pili kile kinyesi kitaleta madhara ya magonjwa ya milipuko, kama sio magonjwa matumbo ya kuharisha damu basi hata kipindupindu. Kwa hiyo tunataka tuchukue hatua za tahadhari haraka sana kuhakikisha tunamaliza hili tatizo kwa muda.
Hatua za kutatua changamoto hizi zinatakiwa kuchukuliwa haraka iwezekanavyo ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kujitokeza. Na ikumbukwe kwamba ni siku chache tu mji wa Tabora ulikumbwa na ugonjwa wa kipindupindu ambapo watu wapatao 12 walilazwa katika zahanati ya Kiloleni kutokana na ugonjwa huo. Hii ndiyo hali halisi ilivyo katika maeneo ya shule ya msingi Ipuli ambapo maji yametapakaa kila eneo na inaweza kuhatarisha afya za wanafunzi. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la shule ya msingi Ipuli, mimi ni Pendo Salu wa Channel 10.